Nimejifunza kwenye maisha ya muziki kuna ups and down, kuna vitu vingi vitatokea, inabidi msanii ukiwa kama msanii ukubaliane navyo. Sio moment nzuri tu ambazo utakutana nazo, hata mbaya pia. Kwa hiyo baada ya kufanya maamuzi yale, na baadhi ya watu walisupport, lakini kuna baadhi ya watu pia hawakusupport, wakawa wanatukana pia. Lakini yote kwa yote, kaza moyo, omba Mungu. Basi kimya huo umenifundisha kwamba unaweza ukawa kimya lakini ukawa unafanya mambo makubwa ambayo pengine watu hawayafahamu wala hawajui kwamba unafanya kitu gani, lakini kumbe unafanya mambo makubwa, unaandaa vitu vikubwa ambavyo baadaye hata kama umekaa kimya, lakini baadaye watu wakija kuvisikia vitakuheshimisha na vitakuonyesha kwamba kumbe ulichokuwa unakifanya ni kiko sahihi na bora ulipokaa kimya hivi umetengeneza kitu ambacho kimekuja kushangaza kila mtu. Kwa hiyo nimejifunza sometimes kukaa kimya na kuandaa vitu vizuri vizuri zaidi, lakini sio kukaa kimya afu ufanye kazi, hapana. Au ukimya wote huo kunaandaa album, umeona. Pia nipo nafanya kama mabadiliko kwa sababu kila ofisi ina taratibu zake. Kwa hiyo katika haya mabadiliko kidogo sometimes inachukua time mpaka mtu kukua umeseto kabisa. So ni vitu vingi, lakini at the end of the day sasa hivi ndo naona time imefika, Mungu naye ndo muda wake, naona kabisa. Basi siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa hivi. Nafikiri watu wenyewe tu tushirikiane, mimi pamoja na mashabiki tushirikiane kusupport kazi. Nafikiri achievements huwaga zinaonekana zenyewe, achievements huwaga yani sio lazima mtu uziongelee, yani maendeleo ni huwaga yanaonekana, hayajifichi. Kwa hiyo the way ambavyo mtu anaendelea kufanya kazi nzuri zaidi, maendeleo lazima yaonekane. Kwa hiyo maendeleo yangu naamini kwamba yataonekana tu very soon. Yeah, so hivyo ni kujitahidi tu kujituma. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia amenipa moyo wa kukaza sana, wa kupambana mpaka nimefikia hapa leo hii. Sio kawaida. Ni Mungu tu mwenyewe ndo. Albamu nafikiri mimi bado sijaruhusiwa kuzungumzia album, lakini watu wakae tu wakijua kwamba album iko tayari. Album iko tayari, mimi nasubiri tu go ahead kutoka kwa management. Wakisema album niachie, mimi naachia anytime. Kwa hiyo watu wakae karibu tu na mitandao nini, watajua what's going on. Nafikiri management kama management yenyewe itakuja kuelezea vizuri kwa upana zaidi swala la album, lakini ni very soon.